Asante, shukran sana. Nasema asalamu alaikum Sheikh Barahiani, Allah akupe afya, uzidi kutuelimisha shekhe. Naomba kuuliza, hospitali wanatuambia tufunue niqab, je, tufanyeje? Swali la kwanza tuanze hilo.
Kwa kweli huu ni mtihani ambao upo katika hasa haya maeneo ya Kiislamu. Mimi nashangaa sana hasa Zanzibar ambayo ni 99% Waislamu.
Bandarini tu
Kuna ahli yetu mmoja, ndugu yetu alikuja vuliwa nikabu ndani ya ndege.
kabisa.
Seuze ukishuka pale kwenye mpaka wenye maduka binafsi, ukiingia na nikabu mwanamke vua.
Hey.
Nchi ya Waislamu, kana kwamba kuna mpango maalum wa kudhalilisha Waislamu. Mimi nimekwenda na ahli yangu Mbeya kwa njia ya ndege.
Ndio.
Wallahi kaenda kafika pale na nikabu yake, hakuna mtu mmoja kamuuliza mpaka tuingia mjini.
Subhanallah.
Na ile si nchi ya Waislamu wengi, Mbeya maarufu, kuna makanisa zaidi ya 300 na ngapi, lakini inaonekana wana ustaarabu wa tolerance.
Mbeya wa Kristo ndio hiyo.
Tumekwenda Uchina pia ni hivyo hivyo na wake zangu, hakuna Mchina mmoja kambugudhi mke wangu vua. Sasa hapa Bombo waambua mwanamke ukifika pale mlangoni tu vua.
Shekhe Bajuzi alinipa hoja, maana niliwahi kuuliza, nimepa hali yangu hapo maana ukiingia tu kelele za huyo askari ni hatari. Katika kuuliza wakasema eti kuna mmoja ambaye alivaa niqab akaingia akiwa na niqabu yake akaenda kufanya uhalifu kwa mgonjwa. Hii hali kidogo imenitia wasiwasi, kwa maana aenda kumdunga sindano kabisa mpaka akasababisha mauaji yake. Kavaa kondo uga wao eti.
Kwani ngoja, kazi ya askari ni nini mlangoni?
Ukaguzi.
Nchi za kimataifa, hiyo Uchina kuna upande wa wanawake, upande wa wanaume. Haina maana hawa wake zangu walipokuwa nikabu hawakukaguliwa.
Sahihi.
Wameingia room maalum, wamekaguliwa, wamevuliwa hijabu na nini, lakini na mwanamke mwenzao. Halafu hiyo hoja si sahihi. Hujaona wewe watu majambazi wamevaa nguo za askari?
Wapo wengi tu.
Sasa wavuliwe wote wale.
Hapana.
Ni nyinyi hamjaimarisha ulinzi wenu. Kwanza mngeweka wanawake, kama kweli mna shida nao, mtawafanya wakague hawa watu wanaingia watu wa usalama.
Kabisa.
Halafu Tanga hii matukio ya ujambazi haya yametokea mara ngapi?
Nadra.
Halafu mbona zama za corona watu waliingia na barakoa?
Sasa hivi barakoa ndio natembea.
Sasa mimi namshauri huyu dada, barakoa ni vazi la kimataifa, hasa ukiingia kwenye mahospitali au mazingira ya watu wengi.
Ndio.
Kama ikiwa wewe unaona ukivaa nikabu utavuliwa, vaa barakoa tena nyeusi. Si ziko barakoa nyeusi?
Madaktari wa Bombo wanacheka sana akimwona mtu anani barakoa. Sasa nyua janja nyie.
Athubutu akuzuie kuvaa barakoa.
Mwambie kiusalama hapa kuna maradhi mengi.
Maradhi mengi. Mimi mwenyewe na mafua nitakuambukiza hapa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutumie ujanja.
Kabisa. Japo kwa njia hiyo.
Kama hawaelewi kabisa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuvua kabisa.
Ndio.